Siku moja Sheikh Abdu Maalim, mzee wa Kingazija huyo, mwalimu wetu, akija sana msikiti Maiti kikukurubia mwezi wa Ramadhani, akitutolea stori nyingi sana zikiwemo na masala haya ya tauba. Katutajia mtu huyo alifanya maasi kupindukia, anaitwa Utba bin Ghulam. Siku fulani kama Sheikh Haji anapotoa darsa msikitini kwake, akawa ameingia katika maudhui ya tauba. Watu wakamuuliza shekhe, shekhe, leo naona kidogo umetupa faraji ulipotaja hicho kisa cha mtu kuua watu 99. Halafu shekhe, huyu mtu akenda kwa mtu akamuuliza toba nayo. Jamaa akaambia huyu watu 99 umeua wewe motoni moja kwa moja. Akammaliza nayo akawamia. Halafu shekhe anasema akaenda kwa mwanachuoni akaambia, nani atakayefunga milango ya toba baina yake na Mola wake? Huyu bado toba nayo. Na ikawa safari akenda zake huko milimani kuungamana na watu wa kheri kutaka msamaha. Njiani anakwenda, malakul mauti ameteremka akamfisha ule bwana. Malaika wa rehema na adhabu anagombana, huyu wetu, huyu si wetu. Wakasema akateremka malaika mwingine kwa sura, wapimwe baina huko anakotoka kunako, akiwa kule karibu anakuendelea achukuliwe na watu wa kheri, malaika wa kheri, na akiwa huku malaika wa motoni wamchukue wao. Ikapimwa ikawa katikati, lakini rehema za Mwenyezi Mungu ikawa kule anakokwenda kumezidi kidogo. Wengine wanasema wanavioni ile ardhi kule kidogo ilibanwa, huku ikawa imetanuka kidogo, kuonesha rehema za Mwenyezi Mungu. Ule bwana akapata tauba, msamaha. Shekhe kama hivyo anavyozungumza, sisi tuna mtu wetu hapa matata sana huyo kupindukia shekhe, naye anatoba huyo. Utba bin Ghulam, mnamkusudia nani? Utba bin Ghulam kafanya nini shekhe? Anasema mzinifu, mbabe, huyu mlevi, huyu mnyang'anyi, anadhulumu. Akayataja mengi, akasema bado. Bahati nzuri Utba bin Ghulam kwenye dirisha la msikiti linapita pale, anasikia jina lake linatajwa. Hata Utba bin Ghulam linatajwa msikitini, mimi kuna habari gani? Akaenda akasikiliza pale. Shekhe akasema hata Utba bin Ghulam akitaka msamaha Mola wake atamsamehe. Sheikh Abdul Maalim huyo anatuhadithia. Basi watu wote walitoka msikitini baada ya kumaliza sala ile, shekhe ndo anakuwa mule mule msikitini. Na siku zile sio kama leo mataa yanawaka kama hivi kiza kiza. Akatokezea sehemu ya msikitini akaingia akaja kwa shekhe. Swala la kwanza anamuuliza shekhe, hata Utba bin Ghulam naye atasamehewa? Akaambia naam, hata yeye. Shekhe huyo Utba ndio mia. Shekhe alishtuka kidogo kwa sababu yale maasi aliyotajwa, na yeye anaweza wakati wote akija akakosea tu hapa, inaweza ikawa balaa. Basi akamweleza, naam, ukirejea kwa Mwenyezi Mungu ukishakufuata zile sharti utakuwa umefanikiwa. Basi yule bwana akaondoka baada ya kuombewa dua na shekhe. Sasa anabadilisha mfumo mzima ule wa maisha yake, arejee kwa Mola wake. Lakini Utba mwenyewe kafanya ibada nyingi, kusali, kumtaka msamaha Mwenyezi, lakini hayo ni dalili zozote kwamba labda Mungu ashamsamehe au hajamsamehe. Anaona ndo vile vile tu. Akaona isije kwa pengine ushekhe na hawa wanaosema sema mambo ya kutaniana haya, ikawa ameshajifunga halafu bado na uko akhera kenda katwada. Siku hiyo akakaa akaambia, ya Rabbi, tusifanyane maskhara, mie nimejizuia sizini tena, sasa silewi, si nini chochote. Sasa isije kawa wewe bado hujanisamehe na mimi nimejizuilia haya, bora niendelee na balaa yangu. Sasa nakuwekea sharti, kama kweli umesamehe, nataka nsome Qur'ani nihifadhi mbio mbio, alafu watu wote waulizane ndiye huyu. Hilo la kwanza sharti. Alafu usinihangaishe habari ya riziki, hizi ndo zinashangaza. Ukinipa riziki kwa pesa nitajua umenisamehe. Katoa sharti zake tatu hivi nne.
Anampa Mwenyezi Mungu. Wewe unamwekea sharti Mungu, lakini Mungu mwenyewe naye mwepesi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule jamaa alokuwa akivua akaweka dema lake, ana watoto 11, dema lile siku tatu anaenda kuvua anapata vidagaa viwili vitatu. Anasema Mungu, mimi tuna maskara mimi na wewe, umenipa watoto 11 alafu vidagaa hivi, na wewe ndio unaotoa riski, nalirejesha alafu nakutizama tena. Alipokwenda dema limejaa masamaki, anasema si hivi tunataniana. Na Utba bin Ghulam anazungumza na Mola wake. Mungu, kuna watu wengine anachukulia kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab akisema maneno wakati mwingine usije ukasema na we. Watu wengine wakati mwingine ile daraja zao zinakuwa nyingine. Ndio unaambiwa Sayyidina Umar alipoingia kwenye kaburi baada ya kushakufika, wanakuja wale Munkar na Nakir, wanamwambia man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka. Ajibu, ambia nyewe wapumbavu, mie khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, mnaniuliza nyotokeni hapa. Watu wanazungumza hivyo. Sasa mambo yenyewe ni ya huko kwenye barzakhi, hatuyajui. Lakini ili Sheikh Abdul Maalim anasema huyu bwana kaeka sharti hizo na Mungu akamkamilishia mja wake, anataka arejee katika mikono yake. Mama Rabiatu Adawiya, mwanamke huyu mkosa mkubwa sana, alikuwa laghai, mwanamuziki, pombe, zina na mambo chungu mzima akapindukia katika kumkera Mola wake, lakini aliamua kurejea kwa Mola wake. Akifunga Mama Rabia ajabu kabisa. Usiku inasemekana anasali rakaa 200. Hizo za tarawehi, wewe ukisali rakaa 21 watu wanagombana kwa 23 hapa. Mtume kasali rakaa 8 tu, wengine wanasema raka, maana zinaonekana nyingi, na wanaviona wamekubalisha yote. Ukisali rakaa 8 sawa kwa mujibu, kwa sababu hii ni sunna. Ukisali 20, lakini hizo 20 nazo uzisali vile vile kwa ucha Mungu, sio kwa mbio mbio. Maka mie alhamdulillah ishakwenda Ramadhani za mfululizo kuanzia 2016, 17, 18, 19. Ramadhani yangu itikafu nimekaa Maka na Madina, 5 na gawa huku 5 huku. Tunasali raka 20 kule, lakini kwa juzuu. Kwa hiyo hakuna ugomvi, rejea kwa Mola wako, fanya kile unachokitaka, sio kwa ajili ya ushindani. Mama Rabiatul Adawi akisali raka 200 usiku mmoja. Mwisho anamwambia Mola wake, ma abatuka raghbatan fi jannatika, ya Rabbi, mie siabudu kwa sababu ya mapenzi ya pepo yako. Wama abatuka khashyata narik, siabudu mie kwa sababu naogopa moto. In kuntu abatuka, kama mimi nakuabudu ya Rabbi, khashyata narika, kwa kuogopa moto, fadkhulni, niingize humo motoni. Wa in kuntu abatuka, kama nakuabudu raghbatan fi jannatika, kwa sababu nataka pepo, fala tudkhilni, wala usinipe hiyo pepo. Walakin abatuka lihaqika fi uluhika, mimi nakuabudu kwamba wewe una haki ya kuabudiwa kwa uweza wako. Ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maneno kama hayo anasema mwanamke huyo kavinjari, anarejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya makosa mazito mazito aliyokuwa amefanya. Lakini nao sio kajipeleka peleka, hawa walikuwa shafikiria daraja kubwa. Sema ya Rabbi, kama mimi naabudu naogopa moto wako niingize umo umo. Utaingizwa kweli? Hujafikiria wakati ule kwamba tayari washakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu akakuchukulia. Hakuna maskhara katika dini. Hao watu waliokuwa umeona wamefanya hivi na vile, usiigize igize. Rejea kwa Mola wako Mwenyezi Mungu atakupokea na mafanikio yatapatikana. Maudhui refu, hata hiyo karatasi sijaitizama. Sasa nianze kuitizama au ndio basi? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ramadhani hii iwe nzuri kuliko Ramadhani zilizopita. Atupe umri tawili Mwenyezi Mungu. Atufanikishe katika kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Allahumma wafikna lisiyam وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه وناس نيام وأدخلنا الجنة بسلام.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina ma atana ala rusulika la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadil Mukhtar wa ali al-athhar ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.